Taarifa kutoka kwa Boniface Jacob, ex-mayor Ubungo siku ya leo. Boniface Jacob ametoa taarifa kuhusiana na kupotea kwa mfanyabiashara mmoja anayefahamika kwa jina la Daiso Simon Ulomi, ambapo Boniface Jacob kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter amechapisha maneno yanayosomeka kama ifuatavyo baada ya kuposti picha ya mfanyabiashara huyo akiwa ameambatanisha na RB ambayo imechukuliwa polisi baada ya mfanyabiashara huyo kuwa amepotea. Boniface Jacob ameandika maneno haya, mimi namnukuu: amepotea, amepotea, amepotea. Jina Daiso Simon Ulomi, umri miaka 43, kazi mfanyabiashara. Amepotea tangu tarehe 11 Disemba mwaka huu wa 2024. Aliondoka Sinza Kijiweni saa 6 kamili mchana kuelekea Mbagala Bandari Kavu alipoenda kukagua kontena lake baada ya kuitwa na watu wa TRA kwa ajili ya ukaguzi. Aliondoka ofisini kwake Sinza akiwa na usafiri wa pikipiki namba MC 415 DQC akiendesha mwenyewe. Namba yake ya simu aliyokuwa anatumia ni 0653 63 03 13. Simu yake inaonyesha mara ya mwisho kuwa hewani ni siku hiyo hiyo ya tarehe 11 Disemba mwaka huu wa 2024 eneo la Temeke au Chang'ombe. Ndugu zake wamemtafuta vituo vyote vya polisi na kupewa namba ya taarifa RB, yani RB namba DSM mkwaju Temeke mkwaju CID mkwaju PE mkwaju 131 mkwaju 2024, wamejibiwa hayupo. Wametafuta hospitali na vyumba vya kuhifadhia maiti Muhimbili, Amana, Temeke, polisi Kilwa Road, Barracks, hajapatikana. Kwa yeyote mwenye taarifa zake anaweza kuwasiliana na mke wake Eliza kupitia namba 0712996651 jumlisha 255712996651. Hiyo ndio taarifa ambayo ameitoa siku ya leo ex-mayor Ubungo. Hapa namaanisha ama namzungumzia Boniface Jacob kuhusiana na kupotea kwa mfanyabiashara aliyefahamika kwa jina la Daiso Simon Ulomi, ambapo baada ya taarifa hiyo jeshi la polisi wameibuka ama wamejitokeza hadharani na kutoa taarifa kwa umma kama ifuatavyo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 12 Disemba mwaka huu wa 2024 katika kituo cha polisi Chang'ombe Temeke ilipokelewa taarifa ya kutafutwa na familia yake mtu aitwaye Daiso Simon Ulomi, mfanyabiashara ambaye hakurudi nyumbani kwake toka alipoingia kazini kwake siku ya tarehe 11 Disemba mwaka huu wa 2024. Inadaiwa siku hiyo alionekana akitoka ofisini kwake Sinza Kijiweni majira ya saa 6 kamili mchana kuelekea Mbagala Bandari Kavu alikodai anaenda kukagua kontena la bidhaa zake baada ya kuitwa na watu waliodai ndio waliokuwa wanashughulika na kutoa kontena hilo bandarini, na alikuwa akitumia pikipiki namba MC 415 DQC aliyokuwa akiendesha mwenyewe. Ufuatiliaji wa taarifa hiyo unafanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na ndugu ili kujua na kubaini mtu huyo yupo wapi. Jeshi la polisi linatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa kuhusiana na mtu huyo azitoe kwenye mamlaka yeyote ya serikali iliyo karibu yake. Imetolewa na Muliro J Muliro SACP, Kamanda kanda maalum ya polisi jijini Dar es Salaam. Hii ndio habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu muda huu. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe na endelea kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi.